Kudaka. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya maji duniani, mengi yamejitokeza kuhusu umuhimu wa rasilimali hii inayotajwa kama mhimili wa utalii. Fatuma Bugu ametangamana na wakazi wa ufukwe wa bahari kujua hisia zao kuhusu umuhimu wa bahari katika maisha yao.
Hapana shaka kwamba takriban kila msingi wa maisha unategemea maji. Ukanda wa pwani hufika kujivinjari, lakini bahari pia ni njia ya vyombo vya usafiri kama meli, maboti na feri. Ni mhimili huu wa hilo bahari hutegemewa kwa chakula, hususan samaki, kiungo muhimu sana kwa maisha ya wavuvi ambao kwa njia moja au nyingine maisha yao yanategemea bahari kwa mkate wa kila siku.
Miaka ya nyuma nilivyokuwa nikiingia baharini miaka kama 15 iliyopita nyuma, na sasa hata kipato changu ndicho hichi, na ndio nimetegemea, niko na wake wawili na watoto. Mpaka kufikia sasa sina cha kujivunia katika kuadhimisha siku ya maji ulimwenguni.
Utalii ni uti wa mgongo kwa uchumi wa pwani ya Kenya na kiungo kikuu cha sekta hii ya Bahari Hindi.
Cha msingi sana hapa baharini inafaa tuzingatie usafi. Usafi ndo kitu kikubwa kwa haya maji. Bila hiyo hata wageni wenyewe hawatakuwepo.
Lakini kizuri hakikosi ila. Mazuri yote ya bahari yanaweza kuwa dosari. Mawimbi makali ya bahari huleta madhara, na binadamu yule yule wa kunufaika na bahari anaitia doa kwa uchafuzi wa kuchangia mabadiliko ya tabia nchi.
Hata meli yenyewe sasa hii inashindwa kutia nanga, zote ziko huku, huko nje hakuna. Leo naambia mimi nikavue huko, nitavua vipi mimi? Hali yangu ni ngumu. Juzi hapa wenzetu wamekufa hapa na habari zote zinaenea kwa sababu upepo kama huu.
Chimba chimba hapo, shona ile nyasi zinakufa kabisa, panakuwa peupe kama hapa ilivyo.
Ama kweli bahari ni fahari na ari ya kuikomboa inawategemea sote, ama sivyo fahari yake itageuka.
Sasa tunataka kuchukua mapumziko mafupi, lakini kabla hatujachukua mapumziko nikupe neno la